Jamani, hela zimekuja, hela zimekuja NMB, mama ametupa hela, ziko pale. Sasa ni wewe tu kuja kuchukua zile hela. Sasa unazipataje zile hela? Kuna hivi vitambulisho leo tutapewa hapa. Hicho ni kigezo namba moja.
Jamani, tusikilizane hapo mambo ya hela. Naomba tusikie.
Mama amemwaga hela, zipo za kutosha kwa machinga wote, wafanyabiashara wote wadogo. Mama ametoa hela, anataka tukuze biashara zetu, na hela hizo zipo NMB Mpanda. Sasa kigezo cha kwanza ni hivi vitambulisho ambavyo tunagaiwa leo. Kwa hiyo utakapokuwa na kile kitambulisho itakuwa ni fursa ya wewe kuleta maombi yako benki. Lakini cha pili, unatakiwa uwe na akaunti ya NMB. Na mkopo huu hauna dhamana. Tunajua ili ukope ukiwa kama mfanyabiashara lazima uwe na nyumba, lakini kwa mikopo hii ya mama haina dhamana, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Imeletwa benki kwa maksudi ili tufuate vile vigezo vya kutoa mikopo. Jamani, karibuni sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nimesimama hapa tu kutoa mambo mawili. La kwanza, tuishukuru kwa kweli serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujali na kututhamini sisi kama machinga, hususan kundi maalum kabisa hili ambalo linaangaliwa kwa makundi makubwa. Baada ya kusema hayo, mimi leo sitakuwa mzungumzaji mkubwa sana. Tunatambua thamani yako na thamani kwenye serikali. Sisi leo hapa tumekuja kupokea vitambulisho, lakini ni kuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vitambulisho hivi ambavyo tunaokwenda kuvipata sisi kama wajasiriamali, tunaamini kwetu ni fursa, na niwaombe wajasiriamali wote wa wilaya ya Mpanda, hususan manispaa ya Mpanda pamoja na Nsimbo, tuchangamkie hii fursa ndugu zangu. Kama mlivyosikia dada yangu hapa, kiongozi wangu wa NMB amesema kile kitambulisho ndio dhamana namba moja. Kwa hiyo ukikikosa kile kitambulisho hauwezi ukapata ile sifa yule mkopo wa wajasiriamali. Niombe sana, kitambulisho ni shilingi 20,000, wataalamu watafafanua hapa. Mimi kwa nafasi ya kipekee niseme nishukuru sana.
Ni rai yangu au niliombe kwamba kila mmoja ambaye anafanya biashara ndogo ndogo, badala ya kwenda kwenye vile vikundi au vile vikundi umiza au wanasema vile kausha damu, naomba tujiunge kwenye masuala ya kupata vitambulisho vya ujasiriamali.
Kausha damu.
Vitambulisho vya ujasiriamali ni vizuri kuliko kausha damu. Kausha damu imepelekea familia nyingi kupata changamoto, lakini wamama wanaingia na madeni kiasi kwamba saa nyingine wababa wanakimbia, vile vile wamama wanakimbia na kupelekea kutelekeza familia zetu. Kwa hiyo ni rai yangu sisi ambao tunapata 11,000, tuzidi 11,000 kwa siku na tuzidi milioni 4 kwa siku, amini kwa mwaka, tukajiunga kwenye hivi vitambulisho. Lakini pia bado kuna ile mikopo ambayo haina riba ambayo bado tunaendelea kutoa ndani ya manispaa yetu. Niombe kwamba wamama waendelee kujiunga kwenye vikundi, lakini tuwe waaminifu na tuchukue mikopo ambayo tunaweza kufanya marejesho, tusiingie tamaa. Vidole havilingani. Kwa hiyo tusione mwenzetu amechukua milioni 10 na sisi basi kikundi A au kikundi B tuchukue milioni 10. Kadri tunapoenda kuchukua mkopo mdogo mdogo ndivyo ambavyo tutaweza kufikia yale malengo. Wanasema haba na haba hujaza kibaba.
Ndugu zangu, kama mlivyosikia kwenye taarifa, leo tunazindua hili zoezi kwa maana ya kugawa vitambulisho katika manispaa ya Mpanda. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alishazindua hili zoezi kimkoa. Kwa hiyo kwa leo tunafanya katika manispaa yetu ya Mpanda. Nilikuwa nauliza kwa haraka haraka kwamba tuna idadi ya machinga wangapi katika manispaa na katika wilaya yetu ya Mpanda. Nimeambiwa idadi ya machinga tulionao ni 17,300 kwa manispaa, lakini na kule Nsimbo, ingawa nyie soa Nsimbo wako 12,500. Kwa hiyo kwa manispaa tuna kazi ya kuwafikia machinga wapatao 17,300 na pengine wakawa wameongezeka na wengine kwa ajili ya kupata hivi vitambulisho vya wajasiriamali viweze kuwasaidia katika maeneo mbalimbali.
Ndugu washiriki, tunatambua pia machinga na wajasiriamali wamekuwa na mchango mkubwa katika kuinua uchumi wa familia, kuongeza mapato kwa halmashauri pamoja na kuinua uchumi kwa ujumla wake. Sote tunatambua kwamba kundi hili ni kundi la muhimu sana kwenye jamii zetu. Ndugu washiriki, kutolewa kwa vitambulisho hivi ni moja ya mipango ya serikali ya kuhakikisha wajasiriamali na machinga wanainuka kiuchumi, kwani vitambulisho vitawawezesha mjasiriamali kupata mikopo yenye riba nafuu, kupata huduma katika taasisi mbalimbali kama vile TRA, NHIF, BRELA na maeneo mengine kwa ajili ya kufanya biashara pasipo kubuguziwa. Aidha, utoaji wa vitambulisho hivi ni utekelezaji wa kukuza maendeleo ya kiuchumi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya taifa ya jinsia na maendeleo ya wanawake ya mwaka 2023, sera ya maendeleo ya jamii ya mwaka 1996, sera ya maendeleo ya viwanda vidogo vidogo ya mwaka 2003, sera ya taifa ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2017. Lakini pia utoaji na zoezi tunalolifanya leo hii ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025 pamoja na sera ya taifa ya uwekezaji kiuchumi ya mwaka 2004. Ndugu washiriki, napenda kutumia nafasi hii kuhamasisha kila mjasiriamali kuchangamkia fursa hii ya kupata vitambulisho, kwani vitambulisho vimeboreshwa na vinadumu kwa muda wa miaka 3 kama ilivyoelezwa hapa. Serikali imeendelea kuandaa miongozo na mikakati mbalimbali ya kumwezesha machinga na mjasiriamali kwa kumuinua kiuchumi. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatoa mikopo isiyo na riba kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini sasa serikali imeenda mbali zaidi kuhakikisha kila machinga mmoja mmoja ambaye hayupo katika vikundi aweze kupata mikopo kwa kupitia vitambulisho hivi.